Jukumu la viungo wa Yanga. Nafikiri hilo ni kitu ambacho Nabi atafanyia kazi. Yanga kuna wachezaji bado timu haija gel pamoja. Na hilo ndo ambalo kitu ambacho ni kazi ya uwanja wa mazoezi, lakini kama viungo wa Yanga wataiona ile silaha, yani itakuwa ni beta sana.
Yeah.
Ukipata winga anayekimbia nyuma ya safu ya ulinzi, tena ukiwa playmaker ni raha sana, yani unauona mchezo mbele, alafu una washambuliaji ambao tunaenda.
Anakuonyesha shimo.
Kwa hiyo unahitaji tu one touch, two touch, mpira umeshauachia. Unajua kuna watu watakuwa ni business sasa.
Yeah. Yep. Heritier Makambo, mfungaji wa goli pekee la Yanga.
Kwanza kabla ya lile bao una sifu run ya Fei. Yeah, yani ile nafasi Fei jinsi alivyofanya ile counter kwa haraka sana na maamuzi sahihi ya kuhakikisha kwamba Makambo au offside, timing ile ni kitu muhimu sana kwa attacking midfielder kama Fei. Kila alichofanya alipiga hatua za kasi kwa haraka kwa Makambo. Sasa mpira ulipomfikia Makambo pale, hakuna namna ambayo unaweza kumfundisha striker.
Sawa.
Hakuna namna, yani sasa pale ndio tofauti ya Makambo na mastriker wote hawa wa karibuni ambao Yanga ilikuwa wanajaribu kuziba nafasi yake na wakashindwa mpaka wamerudi kwake. Mazoezini Morocco nilikuwa namuona Makambo anapiga kulia na kushoto. So angeweza kulipua akapiga kwa kushoto, lakini ingekuwa kidogo impossible angle. Akamfinya mtu wa kwanza, akawa amejiweka vizuri. Wa pili anakuja kasi akamfinya. Na bahati nzuri wakati anafinya na goalkeeper naye alikuwa amemove upande wa defenders. Kwa hiyo akapasia bao nyavu ambazo ziko tupu katikati na kwa juu kwa usalama zaidi. Bonge la bao, na nadhani mashabiki wa Yanga watakuwa ni kitu positive zaidi wamepiki katika mechi ya jana baada ya kustruggle sana kwenye eneo la striking.
Yeah.
Ni kitu ambacho kitakuwa kimewafurahisha. Yaani wanajua sasa hivi kule mbele peleka mipira minne mitano kuna watu.
Kuna mtu. Sawa. Nasri.
Naam.
Yannick Bangala.
Yeah. Mchezaji mzuri. Nilikuwa sijui kama ana uwezo mzuri wa kucheza defensive midfielder. Nilikuwa najua anaweza kucheza zaidi kama central defender. Lakini kuna mtu akaniambia ni mchezaji ambaye mara kadhaa anacheza defensive midfielder.
Anacheza zile nafasi tatu zote hizo.
Na ukimwangalia ana uwezo huo kweli, sio kwamba anacheza kwa kazi ya kukaba tu peke yake. Maana imezoeleka kwamba ukimwona central defender akiweza kucheza defensive midfielder unategemea kwamba awe anaharibu tu mipango ya timu pinzani, lakini ana uwezo wa kureceive mpira kutoka nyuma na hata progressive yake ya mpira ni nzuri sana. Anajua jinsi gani ya kupiga pasi. Saa nyingine labda kama mafullback wame overload, yupo comfortable, ana drop pale katikati ya center back wawili, ana receive mpira. Kizuri ni kwamba vile vile ana goalkeeper ambaye yupo well kwenye kupiga pasi, ana uwezo wa kupiga pasi vizuri Diarra. Kwa hiyo hata akipokea pasi yeye sehemu gani ya kupeleka mpira ana uwezo mzuri wa kupiga pasi, kitu ambacho kwa season iliyopita Simba, kwa season iliyopita Yanga alikuwa na miss mchezaji wa aina hii. Mukoko sio mchezaji ambaye utampelekea mpira alafu atakupa pasi nzuri. Saa nyingine huwa anapiga pasi refu, lakini kama unataka pasi ya uhakika sio mchezaji ambaye anaweza kukupa hicho. Zawadi vile vile sio mchezaji wa aina hiyo, lakini alipoingia Yannick umeweza kuona jinsi gani alivyokuwa anaweza kuichezesha timu kuanzia nyuma. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaenda kuongezea kitu Young Africans kwenye eneo ambalo before walikuwa hawana mchezaji wa aina hiyo.
George, yes, unaongezea.
Na Ahmed ni kwamba anawapa Yanga option yenye quality, kwa sababu kumbuka Aucho hakuwepo. Kwa hiyo na si idadi ya wachezaji 25, 25 wenye ubora. Kwa hiyo tunatazamia siku moja atacheza Zawadi, atakuwa ameumia au ana kadi, anacheza Bangala na Aucho, mbele yao anacheza Fei. Siku moja atacheza Mukoko na Bangala au Mukoko na Aucho. Yaani hivyo timu inabidi iwe na options, na anawapa, anakuwa versatile, kwa hiyo anaweza kurudi siku kama mlinzi wa kati, labda Job ameumia. Napenda timu ambazo zina options. Labda tu nitoe mfano wa na kwa nini wakati mwingine Simba inanivutia ni options. Yaani wakati huu sijui una Fraga, sijui una Mkude, sijui una nani. Yaani huyu lakini zio options ambazo zina quality. Na ndicho Yanga unamuona jana. Fiston nilikuwa namuona pre-season yuko vizuri. Of course jana alikuwa alipoingia kwa mechi nzuri sana. Ni ile hesabu anatoka Makambo anaingia Fiston Mayele. Umeelewa? Anatoka sijui Morocco anaingia Mbundu ambaye ni mchezaji mzuri. Sio tu wachezaji 25, yaani wachezaji 25 ambao wana quality.
Yeah.
Jana na nadhani vile vile labda Adeyum kucheza kwa sababu naye alichelewa kurudi.
Ndio ile anasema hata Juma sikutazamia kama atacheza, amerudi Jumamosi. Lakini naona Shomari alivyoenda kushoto amefanya kazi nzuri sana, Juma kulia.
Yeah.
Kwa hiyo timu lazima iwe ina wachezaji bora kwenye nafasi karibu zote.
Ulipata dakika za kutosha.